Kwa sasa kuna njia takriban nne ambazo sekta binafsi na serikali wanaweza wakaingia ubia. Njia ya kwanza ni njia ya kawaida ambapo kama sekta binafsi ama serikali inataka kufanya mradi fulani na yule mradi inauona una picha za kibiashara, una elements za kibiashara kama soko au stendi na miradi mingine mikubwa, hata miradi ya maji, karibuni yote ina sifa za kibiashara. Kwa hiyo serikali inaandaa andiko kama kawaida, inafanya uchambuzi, upembuzi yakinifu kama kawaida katika miradi mingine, then inapeleka mradi huo sokoni, wawekezaji wanashindana, atakayekuja na terms nzuri anapewa huo mradi kwa utaratibu huo wa ubia.
Okay.
Lakini njia nyingine ni inaitwa unsolicited. Sasa hii ya kwanza ni solicited, njia ya pili inaitwa unsolicited. Unsolicited ni pale ambapo wewe sekta binafsi unaona kwamba jinsi serikali inavyofanya jambo fulani inafanya kwa hasara, na mimi kama kampuni binafsi naweza nikafanya kwa faida yake serikali na mimi kama sekta binafsi. Kwa hiyo unaleta proposal, unaleta kusudio la kufanya huo mradi na serikali ikikubali, kwa hiyo sasa mnaanza unafanyika sasa upembuzi wa yakinifu ili kusudi wewe kama private ufanye na serikali huo mradi. Kwa hiyo hii ni ujumbe kwamba hauhitaji kusubiri zabuni itangazwe na serikali ili kusudi upate kazi. Sekta binafsi, mwekezaji mwenyewe anaweza akasema mimi nina kusudio kwamba jinsi mnavyoendesha treni SGR kwa mfano, mimi nafikiri naweza nikaendesha kwa ufanisi zaidi kuliko mnavyoendesha.
Mwekezaji mwenyewe unaandika andiko lako kwamba
Sasa akileta andiko na ikaonekana kwamba linaweza likawa na tija kwa serikali, serikali ikapata tija pengine zaidi ya inayoipata sasa hivi, sheria imekuruhusu ulete. Au tuna masoko mengi ambayo ni watu wanaoyatumia kwa maana wafanyabiashara wanalipia. Inawezekana kabisa akaja mwekezaji akasema mimi naweza nikajenga soko au nikaboresha soko hili au nikarabati soko hili nikaliendesha kwa faida ya serikali na ya kwangu kama kampuni binafsi, na ikaongeza tija na ufanisi katika uendeshaji wa hii huduma.
Ambayo kimsingi hapo ni kwamba sasa upembuzi yakinifu anafanya yeye mwenyewe
Kimsingi anafanya yeye mwenyewe na akishaiona fursa analeta kusudio, akileta kusudio anapewa sasa mwongozo wa kufanya huo upembuzi yakinifu.
kwamba ameshachungulia fursa.